Njoo sasa kwa mwanawachuoni wa nane, Al-Imam Al-Khatibu Al-Baghdadi, katika kitabu chake cha Al-Kifaya fi ilmi Riwaya, ukurasa wa 46. Msikilize mwanawachuoni huyu anachokisema: adalatu sahabati thabitatun bitadili llahi lahum, uadilifu wa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hili limethibiti, halina mashaka kabisa. Kwa sababu gani? Aliyethibitisha akashuhudilia juu ya uadilifu wao ni Allah subhanahu wa ta'ala, wa ikhbarihi an taharatihim wa ikhtiyarihi lahum fi nassi alqur'ani, na kwa sababu Allah ametufahamisha ndani ya Qur'ani kutokana na fadhila zao, ukweli wao, imani zao, utakaso wao, ametuelezea ndani ya Qur'ani tukufu. Aya mojawapo ni sura ya 9 At-Tauba, aya nambari 108, wakati Allah subhanahu wa ta'ala alipomzuia mtume wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alipomzuia asiende kuswali katika Masjidu Dirar, wanafiq zama za Mtume chini ya kiongozi wao Abdullahi ibn Saba wametengeneza mikakati ya kujenga msikiti wao karibu na msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa hoja ya kuwa kuna wazee nyakati za sala za usiku hawawezi kuhudhuria katika msikiti wako, wanapata taabu. Tumekuja na idea ya kuwajengea msikiti mwingine ili wasipate taabu katika vile vipindi ambavyo wao ni vigumu kutoka. Bwana Mtume akakubaliana nao, akasema nikirudi katika safari yangu ninayokwenda, insha Allah nitakuja kuswalisha katika msikiti wenu. Yani kwa lugha ya sasa kama anakwenda kuwafungulia msikiti wao, ili hali Bwana Mtume hajui nini lengo la kujengwa kwa msikiti ule. Bwana Mtume wakati anarudi yuko njiani, salatul asri imekaribia kuingia, anamwambia sahiba wake nambari moja Siddiqu Abu Bakrin radhiyallahu ta'ala anhu ardah, nimewaahidi ndugu zetu fulani kwenda kuswali na kuwaswalisha katika msikiti wao, tupindishe msafara tuelekee moja kwa moja katika msikiti wa fulani na fulani ili twende tukaswali nao na niwaswalishe. Bwana Mtume alikuwa hana hili wala lile. Qur'ani tukufu ikaingilia kati katika sura ya 9 At-Tauba aya nambari 107, walladhina ittakhadhu masjidan diraran wa tafriqan baina almu'minin wa irsadan liman haraba Allah wa rasulah. Qur'ani msikiti ule papo kwa hapo umeita kwa ni msikiti wa madhara, na wale waliojijengea msikiti wa madhara kwa lengo la kutaka kupasua safu ya wanafunzi wa Muhammad na kuleta madhara kwa waumini wa Kiislamu na kufanya msikiti ule kuwa ni ngome wa washirikina na Mayahudi kujificha pale kuweza kumlenga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani imekuja kufichua yaliyomo ndani ya nyoyo zao na kusudio kuu la kujenga kwa msikiti ule. Jibril alayhi salam akaanza kupasua mawingu ya mbingu zote. Jibril anakuja fasta kabisa, tenda mwendo ulio zaidi ya kasi kabisa, kuja kumwahi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa njiani, na Jibril hatimaye anamshukia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katikati ya njia, tena katikati ya msafara wake akamshukia na aya hizi, na ndipo akaanza kufichua siri za wanafiki. Karudi kasome katika sura ya 9 At-Tauba aya nambari 107 hadi 108. Allah anasema ule ni msikiti wa madhara, umejengwa kwa lengo la kutaka kufarakanisha baina ya masahaba zako. Msikiti huu wamekubaliana uwe ni ngome kwa ajili ya makafiri ili waweze kuwalenga shabaha wewe Muhammad na masahaba zako. Ndipo amri ikatoka, la taqum fihi abada, abadan, usiingie humo ndani, usije ukaswali humo ndani. Mtume kapigwa biti, kapigwa stop, asiswalie katika msikiti ule.
Kisha Allah kwa lugha ya kimjini akaanza kuufagilia msikiti wa Bwana Mtume Muhammad na kuwafagilia waumini na waswaliji ambao ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Akasema, la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi, msikiti ambao tangia hapo awali msingi wake umejengwa juu ya uchamungu, ndio una haki zaidi we Muhammad kuswalia humu ndani. Fihi rijalun, ndani ya msikiti huo hapana wanafiki, ndani ya msikiti huo hakuna wamchongo, ndani ya msikiti huo hakuna wasanii, ndani ya msikiti huo fihi rijalun, pana watu, pana majemedali, pana wanamume yuhibbuna an yatatahharu, wanapenda kujitakasa, wanapenda kusafishika kutokana na madhambi yao. Wallahu yuhibbu almutahhirin, na Allah siku zote anapenda wale wanaopenda kutakasika, kusafishika kutokana na madhambi yao. Akina nani hawa? Waumini wa vetenari? La wallah, masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana al-Imamu al-Khatibu al-Baghdadi akasema masahaba wa Mtume wote ni waadilifu, na hilo kalishuhudilia Allah kwa kile kitendo cha kutuelezea ya kuwa walikuwa wakipenda kujitakasa na wametakasika wakasafishika, na Allah anawapenda watu hao.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.